Yo, mambo vipi mdau wa Fety Media, wewe mtu ambaye unatuweka mjini sisi, wewe ambaye umeamua kukaa na Fety Media toka inaanza mpaka hapa tupofikia, ni jambo la kushukuru sana, lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametufanya tuwe strong mpaka siku hii ya leo, tunazidi kuchanja tukiwa tuko na happy moment. Wadau wetu ndo kama ninyi ambao mnazidi kutega sikio lenu, mnazidi kutupa muda wenu kwa ajili ya kuwaletea kile kitu ambacho mme-expect kutoka kwetu mkipate. Na nikwambie hutojutia kutuchagua sisi, kwa sababu sisi ndo manguli, sisi ndo watu ambao tunafanya kazi zetu kwa makini zaidi. Cha msingi ni wewe kucheza na sisi, usikae mbali na device yako hiyo. Nikizungumza usikae mbali na device yako hiyo, ni kifaa ambacho kinakuwezesha wewe kutupata Fety Media. Let's say unatumia tablet, unatumia computer, unatumia chochote kile ambacho kinakufanya simu, chochote kile ambacho kinakufanya wewe kuconnect na sisi, basi usikae nacho mbali. Wewe cha msingi ni kuwasha data yako pale pap, kama ni wifi washa wifi yako pap, then unakaa unasubiri zile habari moto moto kutoka pande hizi hapa za huku kwetu, kwa sababu tuko na vitu vingi on stock kwa ajili yako wewe, vile vipya vile old, lakini vinakuwa vina mantiki kwa kipindi hiko, basi tunakuwa hatuachi chochote, tunakusogezea sambamba kabisa. Issue kubwa wewe ni kutumia wakati huu kusubscribe na kutana on notification. Baadaye sasa unakaa kusubiri tu kengele ile kwamba kuna notification imeingia kutoka Fety Media, basi moja kwa moja kimbilia click, then upate kile kitu ambacho nafsi yako itapenda. Kwa hiyo ndugu yangu ambaye ni mdau wa masuala ya entertainment news, siasa, mikasa na vitu vingine vingi, nikwambie hapa ndo mahali pake. Usibanduke, usicheze mbali, kwa sababu mambo mengi makubwa moto moto yanapatikana hapa. Na nikwambie tu we mpya hujachelewa, ndo kwanza tunaanza. Kama asubuhi bwana, basi ndo kunaanza kukucha namna hiyo. Bana, nisikufiche sana, wacha nikupeleke katika ile habari ambayo nimesogeza kwa siku ya leo, habari ambayo iko moto moto ikimuhusu msemaji kama semaji la timu ya Young Africa Tanzania. As you know, soon as possible tunaingia katika dabi ya wana Kariakoo. Umeona, kabla sasa ya dabi ya wana Kariakoo bwana, kuna mambo ambayo yametokea hapa ambayo yamekuwa ni maswali makubwa kwa wengi baada ya kupata fununu fununu fulani kutoka kwa afisa habari huyo wa timu ya Yanga maarufu kama Ali Kamwe. Bwana Ali Kamwe bwana, kulikuwa na tetesi fulani ambazo zilikuwa zinazungumzika kwa mitandaoni zikimhusisha kwamba kupigwa like sijui anaita suspension, sijui ni kitu gani gani huko, miaka miwili bila kujishughulisha na habari hizo za wanakwambia za usemaji. As you know, ni msemaji huyu mwanahabari au ni mtu fulani ambaye anazungumzia timu ya Young Africa. So yalitokea mengi, lakini yeye akaja kukanusha. Ali Kamwe amekanusha tetesi za kufungiwa miaka miwili kupitia mahojiano yake aliyofanya na media fulani, na amesema sio yeye wala klabu waliopokea hukumu rasmi kutoka mahakama husika. Taarifa za Ali Kamwe kufungiwa miaka miwili ni tetesi. Na niseme ni tetesi maana mimi, mawakili wala klabu yangu hatujapewa taarifa za hukumu hiyo na mamlaka zinazohusika, kamati ya maadili ya TFF. Taarifa hizo ni za matokeo tu, na ni kweli niliitwa kwenye kamati na shtaka langu niliambiwa kuwa nimezalilisha mamlaka kwa maana ya TFF na bodi ya ligi kwa kuzungumza maneno ya uongo yasiyo na busara kwa kutumia chapisho langu kwenye ukurasa wangu wa Instagram ambao nilichapisha Februari 3, 2025. Meneja habari na mawasiliano Yanga Ali Kamwe. Ndivyo alivyozungumza baada ya zile tetesi kuvuma huku na kule kwamba amefungiwa miaka hiyo miaka miwili bila kujishughulisha na kazi ambazo anazifanya. So amekanusha hivyo katika media fulani ambayo alikuwa amefanyiwa interview au mahojiano, lakini tumeona ni kitu kama ambacho wengi kama hawajaamini kwamba je, ni kweli ni tetesi au ni nini. Pia tumeona mtu wake, rafiki yake wa karibu huyo ambaye alikuwepo pia katika uzinduzi wa nyumba yake Mama Ali Kamwe huko Kigamboni pia.
alimaarufu kama Dulla Makabila, mwanamuziki wa Singeli Tanzania, akachapisha chapisho katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika hivi na nukuu, akamtagi pale Ali Kamwe, ndugu yangu, naomba niongee na wewe kidogo. Siku zote kila jambo lina wakati wake. Kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Kuna wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Hivyo ukiona unapitia magumu ya aina yoyote ile, hayapo hapo kukaa milele. Yapo hapo kwa ajili ya kukufundisha, kwa ajili ya kukuonesha kitu fulani ambacho pengine kama ungeendelea kuwa na nyakati nzuri, kama ungeendelea kustarehe usingeweza kukiona katika maisha yako. Na mara nyingi nyakati ngumu hutengeneza watu imara, ndugu yangu, na hili uweze kupata kitu ambacho haukuwa nacho mwanzo. Inabudi uwe tayari kulipa gharama, na nyakati ngumu unayopitia sasa hivi ni gharama ambayo unaingia ili uweze kupata kitu ambacho haukuwa nacho mwanzo. Maana hata maandiko yanakiri kwamba bila majaribu hakuna ushuhuda. Akamtagi tena Ali Kamwe, kila kinachotokea kinakuandaa kuwa bora zaidi, na ni mapito tu, na wewe ni mkubwa zaidi ya mapito. Ndio maana mapito mengi yalipita ili wewe ubaki mzee wangu, na kuombea sana kaka. Kaeka emoji za mikono kama ndo anaomba, hana swali, kama kuomba dua fulani hivi zidi ya huyo Ali Kamwe. As you know, nafasi ambayo yuko nayo Ali Kamwe kwa sasa ni nafasi ambayo alikuwa nayo mtu mzima Bugatti mwenyewe anajiita Haji Sunday Manara. So pia tumeona Dulla Makabila naye kadondosha waraka mzito huu, pengine kutokana na kitu fulani ambacho kinaendelea kwake yeye au kishatokeaga kwa mtu mzima Manara, kusemekana kwamba ndiye mtu ambaye alikuwa amemuiba mke aliyekuwa mke wa Dulla Makabila Zailisa. So licha ya hivyo pia tunaona wawili hawa Ali Kamwe pamoja na Dulla Makabila ni watu ambao wana urafiki. That's why akaona sio mbaya kumwalika katika uzinduzi wa nyumba ya mama Ali Kamwe huko Kigamboni. So ni hilo ambalo lilikuwa lina trend and still now liko trending, ili watu wakizungumza mengi, licha ya kwamba yeye kuja na kukanusha, lakini watu bado inaonekana pengine ni serious issue ambayo inamuhusu mtu mzima Ali Kamwe, na watu wengi wakizungumzia, je, katika mechi ya watani wa jadi, dabi ya Kariakoo, mtu mzima atabaki katika position yake hiyo, kuwa katika kazi yake ya usemaji wa timu, msemaji kama semaji wa timu ya Young Africa, au pengine ndo kifungo chake hicho kitakuwa kinaanzia hapo. Basi ni hayo ambayo nilikuwa nimekusogeza kwa siku ya leo. Tukutane katika next news. Mara ni hapa Fety Media. We love you so much. Bye bye.